Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko eneo la Makoka na huyu ni shabiki wa Yanga eneo hili. Baada ya mechi kumalizika, Yanga wakiwa wamepata 3-0 dhidi ya Medeama. Habari yako?
Habari nzuri, habari nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Boni, naitwa Boni.
Boni, unaionaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ilikuwa nzuri, mechi ya leo ilikuwa nzuri nzuri sana na nimefurahi na matokeo tuliyopata ya leo.
Kitu gani kimekufurahisha katika mechi ya leo?
Kimenifurahisha kwa sababu wachezaji wetu wamerudi kwenye performance yao. Kama mnavyoona saa hizi, hii mechi yani ni mechi yenye imetufungua sisi mashabiki hadi wachezaji ili mechi nyingine zijazo wapate kushinda.
Na katika mpira wa leo nani umemkubali sana?
Pacome apewe maua yake.
Aziz Ki je?
Asikia kuwa kwenye perform lakini ametimiza wajibu wake, lakini ametimiza japo hakuwa kwenye form, ametimiza wajibu wake.
Na watani wa jadi jana umewaona nao wamecheza?
Jana nimewaona wamecheza ndio, lakini sisi tumeonyesha juu yake kwamba hatulingani, tupo tofauti kabisa. Tupo juu zaidi, yani ni tofauti kabisa, hali zina mbingu.
Eh?
Ndio. Mimi ninachowaambia tuna timu bora, msife moyo na imani tutafika robo. Mwashike maneno yangu ninayowaambia haya, robo finali tutashinda, tutafika tu.
Mechi ya leo ilikuwa nzuri sana na tumeweza washabiki wenyewe tulikuwa kwa kweli tuna furaha kwa kushinda hii mechi, kwa sababu hii mechi ilikuwa ni lazima tushinde leo, kwa sababu watani wetu wa jadi jana wamefanya vizuri na hata sisi tulitaka tufanye vizuri ili tuweza kuvunja hata rekodi yao jana, maana wao walifunga jana 2, tumeshinda 3. Na
Kwa hiyo mnaona nyewe mko juu zaidi yao.
kwanza sisi tumefurahi ushindi kwa sababu kwanza pointi 3 ilikuwa ni muhimu kwetu. Yeah.
Na unafikiri ile leo kuingia bure kupewa vyakula imechangia kwa mashabiki kuwa na nguvu uwanjani amsha?
Hiyo ni motisha tu, lakini sisi wenyewe tulikuwa tuna furaha kwa kuelekea kwenye mchezo huu na tulikuwa tuna mahitaji ya kupata ushindi ya pointi 3.
Na katika mechi ya leo umemkubali nani?
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua siwezi kumpinga.
Aziz Ki je?
Aziz Ki kwa kweli kacheza chini ya kiwango, lakini kajitahidi.
Kajitahidi kijana wa watu.
Kajitahidi. Yeah.
Haya, mashabiki kwa ujumla unawaambia nini wanaokutazama?
Mashabiki nawaambia kwa kweli Yanga ina raha. Yanga tunapata raha sana na mpaka sasa hivi yani na raha yani mpaka naona yani sasa narukaruka yani hivyo.
Hamna kufa na pressure, shabiki wa Yanga.
Hakuna pressure kabisa.
Naona ndugu yangu pale anaweka 3 tu hivi.
Yani ni mwendo wa 3G sasa hivi. Na watani wetu lazima wakome kwa hizo 3G, lazima wajiulize imekuwaje.
Unaitwa nani?
Naitwa Steven William.
Mashabiki wa Yanga eneo la Makoka mwisho, naona mna raha sana leo.
La kabisa sana.
Naam, la sana.
Kitu gani kimewafurahisha katika mechi ya leo?
Katika mechi ya leo kitu kilichotufurahisha zaidi, yule Pacome Zouzoua akatufurahisha sana, akacheza mpira mwingi sana. Pia Gamondi kajitahidi kubalance kila mchezaji, mradi ampe nafasi aonyeshe uwezo wake. Tumeona kama kuna mchezaji ambaye hajafanya vizuri, pia tumemuona. Umeona kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawajapata nafasi, mashabiki walikuwa wanapiga piga kelele, sio Pacome Pacome, mara huko nikoni. Mwisho wa siku amewaona mchezaji gani mzuri, mchezaji gani hivi. Tuna mechi ijayo na Mwarabu, mechi inayofuata na Mwarabu. Mwarabu ajiandae sana. Alipata bahati akanifunga, lakini mpira nilicheza yeye mwenyewe aliona. Anakuja nyumbani ajiandae kwa matokeo yoyote. Mpira unadunda hapa kwa Mkapa, hatoki mtu na nafasi bado
Hapa hatoki mtu,
Kwa hiyo nyumbani hatoki mtu.
hawezi kutoka, hawezi kutoka.
pale. Sidhani kama kuna mtu alikuja alitoka salama zaidi ya Al Ahly alikuja tukatoa naye sare, lakini mpira yeye mwenyewe aliona.
Kambulia pointi moja.
Nadhani yeye mwenyewe ananisubiria huko, na mimi najipanga, nataka nimfuate huko huko. Naomba Mungu game inayofuata ashinde na mimi nishinde, hapo game ya mwisho nani atakaamua nani atashika nafasi ya kwanza. Tunaenda huko huko, kiputi kitalia huko huko Cairo huko, yeye mwenyewe ataenjoy.
Yeah.
Kwa hiyo leo Pacome mmemkubali sana.
Pacome hata game iliyoisha ile alitufurahisha sana.
Sio leo tu, sio leo tu.
Ana vitu vyake, ana maamuzi. Pacome Tumeona goli zuri, kachukua kadribo, kamchukua wachezaji kama 8 hivi wanamfuata nyuma nyuma. Goli tamu sana, ile goli la kideo unaweza ukaombea mkopo sehemu yoyote ile, hata benki unaweza ukachukua.
Kabisa.
Chuma tatu.
Azizi Kije,
Azikini boli physical, huwezi kuongea saa boli physical anakamata mali mzee wa kufundisha tu bwana, twende hapa, twende hapa, twende hapa.
Anajulikana. Huwezi kuongea sana.
Tumemwona mdogo wetu Kibabage anakuja kwa spidi sana. Yaani asipokuwepo Lomalisa, yani hakuna chochote kile, yani kwamba eti tuseme eti kuna pengo, hamna. Kibabage anafiti vizuri. Kwasi mmemwona.
Jeshi.
Jeshi yao yao anakamata physical. Game inayofuata sasa hivi tunarudi tunacheza ligi hapa, tukitoka hapo tunarudi tena kimataifa.
Tunaenda. Tunamalizia
Tunamalizia hapa hapa nyumbani pale pale.
kwa Mkapa.
Hatoki mtu. Chuma tatu. Ule mtu alikuwa anakufa hata 6.
5. Mimi sijashangilia sana leo.
kwa nini?
Nilitegemea 5.
Eh?
Na tulikuwa na uwezo wa kupata 5, lakini hatujapata.
Kwa hiyo hizo tatu bado hujaridhika
Sijaridhika hata kidogo. Sio saizi yao, takiwa wale 5.
eh?